A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi, falhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, bado tupo katika mada yetu ambayo walikuwa nasi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tukiondoka duniani awe radhi nasi na kadhalika watu watudhukuru kwa kheri. Leo tunamzungumzia mtu ni ajabu. Alikuwa katika umri si mkubwa sana, lakini amali aliyozifanya katika umri mfupi ule ni amali nyingi sana. Alikuwa anaitwa Salum bin Mubarak Arrawahi, Mwenyezi Mungu amrehemu rahmatan wasia. Huyu shekhe alipenda Qur'ani sana na akaihifadhi Qur'ani kwa jitihada yake. Na katika wilaya ambayo alikuwa anakaa hapa nchini Omani, inavyojulikana katika enzi ya vijana au watu waliokuwa katika umri wake, ni yeye wa kwanza kuhifadhi Qur'ani nzima. Allahu Akbar. Na yeye alikuwa kadhalika mtu ambayo kaipenda Qur'ani hadi imefikia alikuwa anasoma kwa siku juzu ngapi mnategemea ndugu zangu? Nadhani wengine wamesema labda 2 3 kwa wingi sana. La wallahi, huyu alikuwa anasoma kwa siku si chini ya juzu 6. Lakini watu wengine watasema, mashekhe wanasema usisome Qur'ani hivi haraka haraka. La, la, la. Huyu si mtu wa kufundishwa jinsi ya kuisoma Qur'ani, bal alikuwa anatumilia wakati wake wa kutoka nyumbani mpaka anafika kazini, ilikuwa kiasi dakika 45, basi yupo kwenye gari kaisha soma juzu moja. Akirudi juzu ya pili. Kabla ya kutoka nyumbani anasoma Surati al-Baqara, manake kaisha soma juzu 2.5 takriban hapo. Kadhalika kabla ya kulala alikuwa anasoma juzu 2. Yani mtu Qur'ani imesha, yani kaipenda mpaka imekuwa imesha kuwa ni nur na ndio chakula cha moyo wake, ambayo hawezi bila kusoma Qur'ani kuhisi raha wala kupumzika wala kulala vizuri. Na hizo juzuu 2 ambao nazizungumzia za usiku, samahani, alikuwa anazisoma katika qiyamul layl, yani manake katika qiyamul layl juzuu 2 pamoja na zile juzuu 4 ambayo maisha zizungumzia. Aliongoza jumuiya ya zaka pale anapokaa, na paka subhanallah akapewa cheo hapa nchini ya kuwa yeye ndio kashika idara ya zaka ya nchi nzima. Lakini alikuwa mtu ambayo mnyenyekevu, mtu ni mpole, mtu ambayo anawaamini watu ambayo wanakuja kuomba msaada au wanaomba zaka. Kadhalika mtu kama huyu alikuwa anapenda awafundishe vijana jinsi ya kuhifadhi Qur'ani, na alhamdulillah yeye na mwenzake mwingine ambayo tutamzungumzia kwenye siku za mbele waliweza bifadl min Allah subhanahu wa ta'ala kuwa sababu ya vijana wengi kuhifadhi Qur'ani. Huyu mtu kadhalika alikuwa anaisimamia khitma ya Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, katika salatu tarawih na salatu at-tahajjud. Alikuwa Anawatanguliza vijana na anakuwa yeye pale nyuma yao, ili akikosea imamu yote katika wale vijana waliofadhishwa Qur'ani, basi anakuwa anamsahihishia. Subhanallah, alipata maradhi na akaenda katibiwa, akarudi na akawa mzima, lakini yale maradhi yakarudi tena kwa kasi. Na subhanallah, katika maradhi yake wote wameshuhudia kuwa yeye yupo katika subra na yupo katika kitu ambayo kakipenda sana katika maisha yake ni nini? Qur'an al-Karim. Ilivyokuja mambo ya corona na ikawa kuna lockdown, Ramadhani ya mwisho alisali nyumbani, alikuwa anawasalisha nyumbani, na hali maradhi yalikuwa ameshaanza kusambaa katika mwili wake, na alikuwa anamtizama na anamfanyia wema sana mama yake, mpaka alikuwa anamuomba radhi, mama nisameh, mimi nimeshazoea nikisalisha watu tarawih nasoma juzu nzima, basi isiwe nimekutaabisha. Mama yake anamwambia la wallahi, bal napenda kuisikia Qur'ani kwako kwa sababu inaniletea utulivu. Allahu akbar. Kuna mtu alimuota katika maisha yake bado hakufariki, marehemu wetu Sheikh Salum huyu aliotwa na mtu katika ndoto kama vile kiyama kimetokea na watu wanamkimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamuuliza sisi tupo wapi? Je, sisi watu wa motoni au watu wa peponi? Basi yule aliyeota ndoto anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya watu walikuwa wanawaambia wewe mtu wa peponi, wengine alikuwa hawajibu. Anasema paka katika ile ndoto akatokea Sheikh Salum akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, na mimi Mtume wa Allah nipo wapi? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuka akamtizama, akamwambia, ama wewe Salum uko katika al-Firdaus al-A'la. Sasa huyu alivyoshtuka katika usingizi ule hakumjulisha kwanza Salum, akampigia shemeji yake Salum akamwambia nimeota kadha kadha. Akamwambia basi usimwambie hiyo ndoto kwa sababu unajua mambo ya kinafsia, subhanallah, isije ikatokea yani ghurur au chochote, na hasha lillahi watu kama hawa wapate yani ujub katika nafsi zao. Almuhim, baadaye shemeji yake akasema kuwa niligundua kuwa yule mtu alimpigia simu Sheikh Salum akamwambia kuhusu ndoto hiyo. Sheikh Salum yani alilia, akamwambia Mtume alikuwa anakuambiaje? Anakuambia ama wewe Salum, alikuwa ananiambiaje kwa ndoto? Akamwambia ama alikuwa anakuambia ama wewe Salum upo Al-Firdaus al-A'la. Subhanallah al-azim, alilia, alilia. Na juu ya kuwa aliambiwa hiyo ndoto yani ni kama bishara hapa duniani, lakini Salum toka alivyoambiwa ndoto hiyo mpaka alivyoondoka duniani hakubadilika, bal alizidi katika amali salih ili asije akapata chochote cha kinafsia kusema umeona mi tayari mtu wa peponi, kadha, ghurur au ujub au kibr katika nafsi yake. Alhamdulillah, aliendelea kwa kasi katika amali as-salih. Maradhi haya yamemchukua mpaka kadhoofika sana, na lakini yeye na Qur'ani na Qur'ani na yeye alivyokuwa hospitali hawamsikii anaumia wala analia wala kadha, bal ulimi wake upo na Qur'ani. Mke wake alichukua watoto wake ili waende kumtembelea, yani walikuwa wameenda kumtembelea hospitali, akawa anawafanyia kama ishara kuwa sidhani tutaonana tena. Na kabla ya hapo, subhanallah alazim, alivyokuwa nyumbani aliwachia usia mkubwa sana watoto wake, anasema msiwache Qur'ani, msiwache kuwafanyia wema wazazi wenu, msinisahau katika dua, almuhim wasia zote za kuwakumbusha kuwa Dunia hii ni fupi, msije mkadanganyika na chochote hapa duniani. Subhanallah, sisi Omani tulikuwa hatuna habari kuwa Sheikh Salum alikuwa anaumwa, isipokuwa siku moja kabla ya kifo chake tulipata message kwa muombeeni Sheikh Salum dua, anaumwa. Basi wote tukajitahidi katika dua, lakini subhanallah, siku ya pili ikaja message ya haraka kuwa kaisha tangulia mbele ya haki. Watu, umma iliyokuja kumwaga Sheikh Salum ni umma kubwa, juu ya kuwa mambo ya corona na tukatazwa kwenda, lakini watu walishindwa isipokuwa waende kumwaga shekhe ambayo aliishi kwa unyenyekevu, aliishi kwa vizuri na watu, alipenda Qur'ani, Qur'ani imempenda. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika sisi tuipende Qur'ani na Qur'ani tupende, ili iwe nuru yetu kaburini na nuru yetu siku ya Kiyama. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.